Ni siku nyingine tena tunapatana kwenye Hustle Bora. Kama kawaida, ukiniona najua nakuletea Hustle Bora, na mimi leo nakuletea vitu fulani ambavyo utaenda kufurahia, lakini mbali na kufurahia ni vitu ambavyo ukivisikiza vitakuwa vinakuelimisha na vinakujenga. Leo tuko na jamaa anajiita Jawin. Jawin ni jamaa ambaye ameanza hustle way back tokea 2007, lakini historia yake kidogo ni story ambazo ningependa uchukue muda wako vizuri, ukae kwa kutulia, ili utizame runinga Boss TV kuhakikisha kwamba hii story inapoanza tunakuwa pamoja hadi tamati. Ni story ambayo itaweza kukujenga na itakuweza kukuelimisha. Lakini tukiachana na hiyo, pia nataka nijue kama umetulia, umekaa kwa kutulia, tunaweza tukaongea kwenye mitandao ya kijamii @BossTV, Facebook, Twitter ama Instagram. Lakini pia ukitaka kuongea na mimi kama Kaka Isa itakuwa vizuri. Ukiniangalia nimevaa jezi. So hii jezi kama utakuwa umetizama na wewe unajua, utakuwa unajua ni naelekea wapi na hii jezi inahusika wapi. Lakini leo siingii garage. Leo naingia katika upande wa utengenezaji mbao, yani tunaingia katika useremala. So kwa wewe ambao unanitizama, ukiniita seremala kaka itakuwa vizuri, lakini pia ukiniita baharia kaka Isa itakuwa fresh. Hustle ni hustle ni bora, na hustle kwa bora lazima uendelee kutizama, lazima uendelee kupambana, lazima uendelee kufanya kile kitu ambacho unakiona kwamba kinafanya hustle yako iwe bora. So ni wakati wangu pia nikuchukue moja kwa moja hadi kwa Jawin tuende kusikia story yake. So ungana na mimi sasa nikiondoka hapa tukienda paka kwa Jawin kwa duka lake uweze kupata zile story ambazo haukuwa umepata, uweze kupata kile kitu ambacho umekitamani kukisoma kwa muda mrefu lakini hujaikipata. Lakini kwa sasa hii Boss TV ina make sure kwamba kile kitu ambacho ulikuwa unakikosa ama ile hustle ambayo ulikuwa unatamani siku moja uifanye lakini haukuwa umepata muda, basi nakwambia muda wako ndio umefika. So kaa kwa kutulia, ukiungana na mimi Mseremala Kaka Isa ku make sure kwamba nakuletea hustle bora. Yes, kama nilivyokuahidi tutakuwa na Jawin. Jawin niko naye, lakini kitu kizuri nishapiga jezi tayari. Ukishaona hii jezi unajua ni nini. Hii ni Hustle Bora kama kawaida, kumbuka. Lakini pia unaweza ukapiga story na sisi katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter ama Instagram @BossTV. Lakini pia ukitaka kupiga story na mimi moja kwa moja itakuwa fresh. Leo naitwa Seremala Kaka Isa, ama ukipenda Seremala Baharia Mpambanaji. Tuko na story kibao, lakini pia hizi story nataka nikushirikishe wewe. So njia ni rahisi kabisa, unaweza ukapiga si, unaweza ukatuma ujumbe mfupi kwa nambari ambayo inatembea hapo chini, ama pia ukipenda unaweza ukaingia kwenye mitandao ya kijamii. Tayari nishakwambia jinsi ya kuingia kwenye mitandao ya kijamii ili kupiga story na sisi. So Jawin niko naye, so ungana na mimi moja kwa moja tukipiga story na Jawin. Mimi namjua kama Jawin, lakini ananiambia na jina lake lingine, lakini Jawin ndo jina lake la kazi. Inakuwaje?
Poa poa.
Mbona umekaa mnyonge mnyonge hivi?
Mekaa mnyonge nyonge ni kazi.
Kazi, kuchoka.
Kazi, kuchoka, uchovu.
Mimi nakufahamu kama Jawin, lakini wewe una jina lako kamili. Hebu tu
Kwa majina kamili, mimi najulikana kama James Chengo Ngare, almaarufu Jawini.
Jawin. Mbona ukajiita Jawin mwanzo?
Nimejiita Jawini kutokamana na majina yangu kamili. Mimi naitwa James na niko na mtoto anaitwa Winnie. Nimechukua JA na nikachukua Winnie, nikaform Jawini. Kwa sababu nataka hii kazi, najua ni kazi yangu na kusaidia familia yangu.
Ya, unaona ubunifu, anaitwa James lakini ana mtoto anaitwa Winnie. So akachukua James alafu akachukua na Winnie. So akaleta Jawin, James Win. Hiyo ndo vizuri zaidi, lakini pia mimi ukiniita kaka itakuwa fresh, jezi ishakubali. So hustle yako ilianza lini?
Mimi kwa kusema ukweli nimehustle sana ndugu yangu. Nimetoka mbali. Na nimeanza 2007 Kisauni, nikang'ang'ana ikanishinda.
2007 ya.
Miezi 6 kazi ikanishinda. Lakini sikuvunjika moyo. Kwa sababu wakati nilitoka shule nilisema tu maisha ya shule nimeyamaliza na nikajua ni mimi na dunia na mimi.
Na dunia.
Kwa sababu niliangalia hata ndugu zangu wenye wamesoma zaidi wamefika mbali. Mimi nimefika form 4 peke yake, lakini kuna wale wamefika mpaka university lakini hawana kazi zile zinaonekana kazi za muhimu. Nikaona nikitafuta kazi nitajitesa bure. Nikajiingiza kwa ulingo wa mbao. Nimekaa kwa mbao miezi 6 Kisauni, nikafunga kwa sababu kazi haikuwa mzuri.
Sasa mwanzo ukijiingiza, ulijiingiza kwenye mbao kivipi yani?
Kwenye mbao nakumbuka vizuri nilikuwa nimekosa kazi ya kufanya. Nilikaa idle, nikajaribu vibarua vibarua hata vya kibanda, kwenda sokoni kubeba magunia, ikanishinda. Nikapata rafiki yangu akaniambia, "Njoo jaribu hii pia kama itawezekana." Na mimi sikusita kwa sababu sikuwa na any, lakini nilikuwa na matumaini ya kwamba kazi yoyote nikifanya naweza nikafaulu kama nimeamua kuifanya. Sasa nikajiingiza kwa mbao.
So ukiingia ulikuwa unajua kidogo kutengeneza ama ndo uliingia ukiwa haujui kitu?
2007 nikiingia sikuwa najua chochote. Nilikaa, nilikuwa na fundi mwingine anaitwa Rogers. Na wakati huo Rogers alikuwa ananichukua kazi, ananifundisha. By the way, nikikwambia ukweli, nilikuwa nafanyishwa kazi asubuhi mpaka jioni, napewa 20 bob kwa siku.
Kwa siku.
Mchana nachomewa chapati mbili na maharage ambayo ni shilingi 10. Chapati ilikuwa shilingi 5 207. Na nikakaa hapo miaka 3 nikivumilia hiyo hali. Ya, ikifika jioni unaambiwa bwana jipange, na unapewa 20 bob.
20 bob kwa siku.
Hata unashindwa hii ni fair ama ni nini unapewa. Na nikavumilia miaka 3 nikajua kazi. Kwa sababu sikuwa na kitu jambo lingine nimeweka kwa akili yangu. Ndio maana nikalazimisha tu nikae pale. Na si kwamba eti sina watu wangu wenye wanajiweza, hiyo utoe kwa akili. Niko na watu wanajiweza wenye hata nikiwaambia leo nataka 100,000 watanipatia, but sikutaka kuwategemea kwa sababu nilijua maisha ya baadaye ni mimi na familia yangu na maisha, si mimi na ndugu zangu. Ndio maana nikaamua kuingia moja kwa moja, miguu miwili na mikono miwili na kila kitu changu kwa mbao.
Ukiwa haujui chochote kabisa.
Nikiwa sijui chochote kabisa. Nilienda pale paka futi yenyewe hii nikifunguliwa hivi sijui kusoma. Namuuliza hizi, nimetoka shule kweli, najua this is 1 2 3 mpaka 12, but sijui inches ziko pande gani, centimeters ziko pande gani, sijui mita inafika wapi.
Yeah.
Unaona? Brush yenyewe kushika sijui. Chisel, hii ni chisel. Kushika ilikuwa siwezi. Hii yenyewe kushika kuchimba hivi ilikuwa siwezi. Hapo ndo nilianzia mimi. Nikafundishwa, jamaa alinishika mkono akanifundisha, nikajua. Nilipojua sasa ndo nikaamua nitafanya nini tena baadaye.
So ulichukua muda gani ndio kuhakikisha kwamba umejua sasa?
Kwa kusema ukweli, hakikisho la kujua kazi nilikuja kulijua baadaye. Maanake hata sasa hivi vile niko bado nasoma. Maanake nikipata fundi ametengeza kitu mzuri kuniliko, sitamwambia nifundishe, lakini nitaangalia, nisome na nifanye. Lakini kuja kujijua kwamba najua ni wakati nilitengeneza kitu na mtu akanunua na akanipa pesa, nikajua nishafanya mtihani, nishapita.
Ilikuwa kitu gani kitu yako ya kwanza kutengeza?
Kitu ya kwanza nilitengeza kabati na nikauza 17,000, ikanitia moyo. Na wakati huo hata wale mafundi wenzangu walikuwa wanauza kwa bei ya chini sana.
Hiyo ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 2009.
So ulianza 2017, 207 na 7
Ni 2007 ndio nilianza kujifundisha kazi. 2008 nikawa niko kwa hiyo workshop, 2009 ndo nikawa niko kwa hiyo workshop bado. Mwezi wa 9 hivi ndio yule jamaa alikuja kunibwagia mbao, akaniambia mbao ndo hizi, unganisha, tengeneza, tuone kama we pia unaweza tengeneza kitu ikaonekana. Manake naona vile nimekuonyesha, at least uko na clue, unaweza shughulika. Hakuamini, aliniachia mbao, alienda. Namshukuru jamaa, alikuwa mtu mbaya lakini alikuwa mtu mzuri. Manake wakati akiniachia mbao akienda, niliona kama ni mtu mbaya. Lakini wakati alirudi akipata nimetengeneza, alinisupport sana, akasema nimejua wewe sasa umekuwa fundi. Na hilo neno umekuwa fundi ndio likanifanya mpaka leo najiita fundi.
mpaka leo unajiita fundi Jawin.
Najiita Jawin fundi Mombasa.
So after Kisauni ndio umejua kutengeza, umetengeneza kabati ya kwanza.
Sasa after Kisauni ndio nimetengeneza kabati ya kwanza, na wakati nilitengeneza kabati ya kwanza Hapo ndo nilikuwa na ile motisha ya kukua fundi vizuri. Unajua hakuna kitu kizuri kama mtu akwambie, ndugu yangu, umekuwa mwanaume. Hata kama huwezi kubeba chuma utabeba. Hasa wakati niliambiwa umekuwa fundi, nikajua basi. Sasa nimekuwa sasa pale nimefika mahali nataka. By then sikuwa nimeoa. Nikatoka hapo. Nikaona hapa nimejifundishia hapa kazi. Lakini hata mtu mahali anaogea hawezi kaukia hapo. Nikaona nijiondoe, nikaenda kufungua workshop yangu. Yaani mwanafunzi ametoka shule na nikaenda kubuni workshop yangu. Nikiwa kitu ya kwanza ni kabati, ya pili ni meza, ya tatu ni vitu hizi ndogo ndogo tu nikaundaunda hapo kabla nitoke.
Ikiwa kitu yako ya kwanza kutengeneza ni kabati.
Nikaona vile tunasukumana, maana sasa nishaanza kujua jua, lakini bado malipo ni ile ile ya 20 bob.
20 bob.
Na wajua mimi wakati huo sikuwa na nyumba.
Ulikuwa unanywa. So ulikuwa unalala wapi?
Nilikuwa nalala kwa brother yangu. Kuna brother yangu alikuwa anafanya ni fundi, anafanya kwa hiyo workshop. Lakini yeye alikuwa pia yeye ni kama trainee. Sasa tukawa sote tuko pale, lakini yeye ni wa zamani kidogo, ameruhusiwa kuchukua vioda kidogo ndogo akitumia. Sasa nikawa nakaa kwake. Nikakaa, nikaona hii maisha vile inaenda hii, hapana. Mimi nikaamua wacha niende ni ng'ang'ane mbele, nikifaulu sawa, nisipofaulu hiyo itakuwa imeisha. Nikatoka hapo. Hiyo ilikuwa 2010. Nikaingia Kisauni, nikaingia hapo Kisauni mbele kidogo. Nilikuwa Barsheba by then.
Yeah.
Nikaingia Mwandoni ndogo. Nikafungua workshop hapo.
Ya kwako sasa ile.
Ya kwangu sasa.
Na ile pesa ulikuwa una ile ya 20 bob ulikuwa ukipewa ndo unaweka.
Sasa wacha 20 bob nilikuwa nikipewa workshop chenye nilifanya mimi, nilitoka manake wakati nikifanya kwa hii workshop hii nikitoka, brother yangu alinipea randa na msumeno. That is hizo ndio tools zilitoka nazo hapo na ndio zikanitia moyo nikaenda. Nikaenda kwa mzee mwingine anaitwa Mzee Rashid hapo Mwandoni ndogo. Nikaenda nikamuomba mahali akanipea. Nikamwambia mimi sina chochote lakini nataka nianze niweke bench hapa nitengeze stuli na meza. Ule mzee akawa mtu mzuri, akaniambia hakuna shida kijana, kama unataka kutafuta ingia hapa. Ndio mimi naingia pale. Si kufungua workshop kwa sababu nilikuwa na pesa. Ile kitu nataka nikueleze ndugu yangu, si lazima ukuwe nacho ndio ufanye chenye unataka kufanya.
Ngoja kidogo. Kama utakuwa unaendelea kufuatilizia hii story moja kwa moja, na ni story nyingine ambayo kubwa sana na inakufundisha kitu kingine ambacho kama utakuwa makini, mimi najua nikiondoka hapa kama seremala kaka nitakuwa nimekuachia kitu kikubwa. Nataka unifuatilizie vizuri. Amesema baada ya kufanya kazi Kisauni na kuweza kutengeneza kabati na kiti na kitanda, alifika wakati akaona afadhali atoke aanze hustle yake. So katika hustle yake kutoka, kuna vitu vile ambavyo alitoka navyo. Umesema ni
Randa, msumeno na nyundo.
randa, msumeno na nyundo. So nataka uzingatie vitu vitatu. Randa, tuacha tuendelee mwanzo. So ndo umepewa nafasi sasa, ndo hii, endelea kufanya kazi.
Sasa wakati nilikabidhiwa randa ndio hii na msumeno ambao ndio huu hapa sasa, nikaenda nikakabidhiwa pia mahali. Nilipopewa pale mahali na nilimwambia ule mzee, na sasa umenipea hapa mahali, ni vitu zangu nitaweka wapi? Unaona, hiyo ndo maisha yangu mimi ilikuwa naanza. Akaniambia, we chenye utatengeneza hii box yako ya vyombo, hata si box, ilikuwa ni mfuko lakini akaita box, utakuwa unaweka hapa kwangu. Nikamwambia sasa nikitengeneza stuli hapa na hapa ni nje, utakuwa unaweka hapa kwangu. Nikasema sawa. Nikamwambia mzee, fanya hivi, naomba unikopeshe shilingi ngapi? 500. Nitakurejeshea Jumatatu. Na hiyo ilikuwa Jumanne. Nikamwambia Jumatatu.
Jumatatu.
Ule mzee akasema, ah, we mimi umekuja kwangu una shida, wataka space na bado unataka pesa kwangu. We umetumwa nini? Nikamwambia hapana, sijatumwa. Naomba tu. Kanipea. Kunipea ile pesa, nilienda kununua mbao, nikatengeneza stuli mbili. Nakumbuka hizo stuli za kukunja nilitengeneza. Stuli yenye unaweza kunja hivi ukashika kama bag. Ni vile tu saa hii siko nao hapa lakini siku nyingine ukikuja hapa nitakuonyesha.
Sawa sawa.
Hiyo stuli unaweza kunja kama bag na unaweza fungua ukakalia.
Wakalia, yeah.
Nikatengeneza stuli mbili, nikapiga rangi vizuri, nikaanza